Fabrice Luamba Ngoma aaga kwao kutua Yanga. E bwana, yule kiungo fundi wa Al Hilal ambaye amevunja mkataba wa kuitumikia timu hiyo ni rasmi sasa ameaga huko kwao DR Congo tayari kwa ajili ya kuja kujiunga na Yanga, ambapo tayari chanzo cha ndani kutoka DR Congo kimeeleza kwamba Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshawaaga marafiki zake kwamba anajiunga na klabu ya Yanga, ambapo taarifa pia zinaeleza kwamba wakala wa mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Fabrice Mukandila, Faustino Mukandila, yeye ameweka wazi kwamba dili la mchezaji wake Fabrice Luamba Ngoma na Yanga ni almost done, kwa maana ya kwamba linakaribia kukamilika kwa 90% mpaka sasa. Hivyo muda wowote kuanzia sasa Fabrice Luamba Ngoma atakuwa ni mali ya klabu ya Yanga ambayo wameweka nguvu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsajili kiungo huyo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma anayefahamika kwa uwezo mkubwa wa kucheza katika maeneo yote yale ya katikati kwa maana ya namba 6, namba 8 na namba 10, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora zaidi hasa katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Fabrice Luamba Ngoma uzoefu wake mkubwa ni katika michuano hiyo mara baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho mara mbili na kubeba ubingwa mara moja akiwa na Raja Casablanca, akikosa mara moja akiwa na AS Vita, akiweza kufika pia nusu fainali na Raja Casablanca. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na viwango bora kabisa hasa kulingana na uwezo wake mkubwa wa kucheza kama kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, akiwa na uwezo mkubwa wa kutumia miguu yote ya kulia pamoja na kushoto, akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali, akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu na zile pasi fupi, lakini pia akiwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao ya kichwa. Amekuwa ni silaha kubwa kwa wapinzani hasa pale anapokuwa katika eneo la kiungo wakati. Hivyo Yanga wameamua kumuongeza mchezaji huyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri hasa katika ligi ya mabingwa msimu unaokuja, kulingana na kwamba tayari wameshampoteza Faisal Salum Feitoto, hivyo wanahitaji kiungo mwingine mzoefu kwa ajili ya kuja kuipa nguvu eneo la kiungo la timu hiyo. Fabrice Luamba Ngoma muda wote atatua nchini Tanzania, ambapo kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba tayari ameshapanda ndege, hivyo muda wote anaweza kutua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamwaga wino wa kujiunga na klabu ya Yanga. Fabrice Luamba Ngoma ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya Yanga, ukiachana na wale wengine kama Makabi Glody Makabi Lilepo ambaye pia anakitua anakipiga ndani ya Al Hilal, lakini pia Philippe Kinzumbi kutoka katika klabu ya Tout Puissant Mazembe Englebert ya nchini DR Congo, bila kuwasahau baadhi ya wachezaji kutoka ASEC Mimosas ambao klabu ya Yanga imeonyesha nia ya kuwataka wachezaji hao.